Kwa nini watu wanaoka kanisani? Wacha tujibu hiyo swali kwa haraka eh? Kwa sauti msomaji, alafu mtumishi harakisha ndio usome Biblia. Usiende tu maana tunataka tujibu alafu hizo swali.
Maana hizi enda tu hivyo hivyo tu kabisa,
Huwezi enda tu ukikuja hapo ukiketi ujue ukiuliza swali hata sisi tunataka kuuliza swali pia.
hata utaulizwa.
Haya sana.
Naam.
Anipe Marko 9. Si ameuliza Wakristo swali.
One, two.
Si ameuliza Wakristo swali.
Naam.
Na yeye ni Muislamu.
Kabisa.
Kwa hiyo tukimjibu swali yake, tunataka na sisi tumuulize swali.
Naam.
Kwanza wale ambao wanaanguka makanisani si mpango wa Mungu. Kwa nini? Marko 9:17.
Inasema
Nini kinaangusha watu?
hivi, kitabu cha Marko 9:17 inasema hivi, samahani, niko mbali.
Soma. Safi. Naam. Ubarikiwe.
Marko 9.
Fika tu alafu usome.
Naam. Inasema hivi, Marko 9:17 inasema mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Ndio. Ndio. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu Yesu akamwambia,
"Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
ati mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ati na nini?
ana pepo bubu, ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini,
Nipe habari. Kumbe pepo akiingia mtu anafanya nini?
anambwaga chini, anambwaga chini."
Ati anafanya nini? Haya, nipe mstari wa 20.
Inasema hivi, wakamleta kwake, hata alipomuona,
Safi. Hata alipokwisha kumwona
mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini.
naye ati pepo akafanya nini?
Naye akaanguka chini, alimtia kifafa, naye akaanguka chini.
Naye nipe habari.
Akagaagaa akitokwa na pofu.
Tulia. Kwa hiyo mpe kipaza sauti. Nini kinaangusha watu?
Pepo.
Ni pepo. Ampe kipaza sauti, usiogope kipaza sauti, maana ulikuja kuuliza swali. Msikitini watu wanaanguka.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Ah, usidanganye. Msikitini watu wanaanguka, usidanganye.
Hamna.
Eh? Hujaiona watu wakiganga chini wakiwa wameanguka msikitini?
Hamna. Ah, sijaona.
Hujaona watu wakitolewa pepo msikitini wakisomewa mpaka aya ya Qur'ani?
Baadhi.
Eh, baadhi.
Baadhi.
Oh, kumbe msikitini pia watu, baadhi ya watu wanaanguka, si ndio?
Eh, baadhi.
Oh, kwa hivyo huku jihadhari, kuna mapepo eh? Eh, kuna mapepo. Unajua, wacha nikuonyeshe kuna mapepo. Nipe Qur'ani 72, mpe kipaza sauti usikie. Huko pia kuna mapepo. Kwa hiyo wapendwa, siye peke yake. Ukiwa unaenda kanisa lolote, pasta anaambia watu pokea, wanaanguka chini. Ule pasta ako na mapepo, ndiye anarusha watu wanaanguka. Kwa hivyo jihadhari na hiyo kanisa. Katika Biblia hakuna mahali Yesu aliambia watu pokea, wanaanguka chini. Hata mitume kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kanisa yenye unaenda, ikiwa watu wanaambiwa pokea, receive, wanaanguka chini, wanaanguka chini. Jihadhari na hiyo kanisa, toroka hiyo kanisa kama ndege mpya. Sasa sikia, naye msikitini ujihadhari pia. Asoma Qurani 72 anza 1.
Isema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lisikia Qur'ani likasema,
Kundi moja la majini. Hebu inua Qurani tuone. Ati walisikia nini?
Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Majini wakasikia Qurani akasema tumesikia Qurani ya ajabu.
ya ajabu inaongoza katika uongofu, ni kwa hivyo tumeiamini
Tuende. Safi. Kwa hiyo majini wanaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Ati wanaamini kitabu gani?
Qur'ani, wala tumshirikisha yote tena na Mola wetu
Endelea. Kumbe Mola wa Waislamu ni Mola wa nini?
wa majini.
Na wameamini kitabu gani majini?
Qur'ani inasema hivi, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Aendelea. Safi. Wanasema majini utukufu wa Mola wao umetukuka kabisa. Soma 14.
Inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Ati majini, kuna miongoni mwa majini waliofanya nini?
waliosilimu, waliosilimu,
Ati waliofanya nini? Kwa hiyo mtu akisilimu anakuwaje?
Muislamu,
Kwa hiyo majini waliposilimu wakawa nini?
Waislamu
Kumbe hata msikitini kuna Waislamu ambao ni nini?
ni majini.
Ampe kipaza sauti. Ulikuwa unajua hivyo?
Sikuwa najua hilo.
Oh. Siondokee dini ya majini bwana. Hiyo dini ni ya majini. Mimi nakwambia ukweli. Pita hivyo rafiki. Hiyo jini ni ya majini. Hiyo dini ni ya majini.
Kwa hiyo ukiwa huko na wewe ni Muislamu, unakuwa ndugu yako wa karibu ni majini. Majini ndugu yako. Ndio maana angalia, ukiwa msikitini wakati mnaomba, mnaswali. Mkimaliza kuswali lazima usalimiane pande hii, usalimiane pande hii. Pande hii unasalimia majini mwenzako, pande hii majini mwenzako. Umejua hivyo? Lakini umejua leo. Sasa hiyo dini ondokea. Peana kipaza sauti, usiwe na wasiwasi. Tunakualika kwenye ibada ya kesho ya Sabato. Na karibu.
Kabisa. Naam.
Karibu, kuna mwingine kwa swali.
Kabisa, karibu karibu. Naam.
Kwa hiyo Ishmaeli, wewe tulia tu kama unataka kutulia. Usikize sasa ujumbe jioni ya leo.
Naam.
Ampe kipaza sauti yule.
Habari yako?
Mzuri yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul.
Abdul.
Yeah.
Na mimi naitwa Mutisia.
Asante.
Mimi ni Mkristo, na wewe?
Muislamu.
Haya, swali lako.
Nidhibitishie kwa kitabu yoyote hapa ambayo kwamba inaonyesha kwamba Muislamu anapotoa salamu kwa mkono wa kulia anasalimia majini, kwa mkono wa kushoto anasalimia majini.
Ndio.
Kwa hizi vitabu zako zote.
Vitabu. Haya.
Naam.
Fungua. Kwanza ukiangalia kwenye Qur'ani, hebu rudia kwanza hiyo 72.
Inasema hivi, inasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Naam. Ndiyo. Nini? Ampe kipaza sauti kwanza. Unakubaliana na hiyo?
Wamesikia Qur'ani ya ajabu.
Aendelea kusoma usikie.
Inaongoza katika uongofu,
Na inaongoza katika uongofu. Endelea.
kwa hivyo tumeiamini.
Kwa hiyo majini, mpe kipaza sauti. Wanaamini kitabu gani?
Kabla waamini wasilimu walikuwa dini gani?
Walikuwa dini gani?
Ndio.
Majini.
Wamesikia Qur'ani ya ajabu, wameamini, wamesilimu. Kabla wasilimu walikuwa dini gani?
Ndiyo. Walikuwa dini gani?
Jibu hiyo.
Tusaidie, walikuwa dini gani? Maana mimi ninajua. Kwanza nipe Biblia nikuonyeshe. Pita hivi mami. Nipe Biblia maana mimi naamini Biblia, alafu turudi kwa Qur'ani.
Naam.
Ili wasilimu au Waislamu. Je, sisi
Majini, ili wasilimu majini, sio Waislamu.
ili majini wa Kiislamu sio ngoja.
Yeah, wamesilimu.
Wa Kiislamu sio wanakuwa Waislamu.
Na kabla silimu walikuwa dini gani?
Wako na dini. Unajua ni kwa nini Wakristo washirikiana na mapepo ama wajema wa shetani? Anipe kwanza Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho
Natumai wa kwanza 2:20 hapo.
2:20.
Ama ni ngapi ile? Nami sitaki mshirikiane na mashetani.
Naam.
Haya, fika pale.
Kitabu kile cha Wakorintho inasema hivi, wa kwanza 10:20 inasema hivi, Isivyo lakini vitu vile vitoavyo sadaka
Wakorintho wa pili, Twende. Safi. Vitu wanavyovitoa sadaka wanatoa kwa mashetani.
wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani, nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani.
Ati unaona? Kwa hivyo sisi hatushirikiana mashetani kama Wakristo. Unaona? Kwa hivyo mtu kwa mfano, saa hizi tunahubiri hapa. Si saa hii tunahubiri hapa.
Naam.
Si kuna mtu si wa dini? Kwanza mpe kipaza sauti.
Kabisa.
Si kuna mtu hapa si wa dini, aende kanisa lolote, aende msikiti, aende wapi, si ndio?
Hapo siwezi jua.
Kuna watu ambao si wa dini pia. Hiyo nakubali.
Brother, hebu kidogo.
Ngoja kwanza, kuna watu ambao
Turudi kwa topic brother, turudi kwa topic. Wewe umeingia katikati, umesoma andiko ambayo kwamba iko out of topic. Kwa sababu hiyo hujui ni nani alikuwa anaelezwa. Wewe umeingia katikati, umeleta mambo mengine zenye haziko.
haya majini
Nimekwambia nipe andiko kwa Qur'an, kwa Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, pale inasema kwamba Muislamu anapotoa salamu anasalimia majini.
walikuwa nini?
Maana ya salamu nini kwanza? Anapotoa salamu ya kwa mkono wa kulia anasema assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi, kwa mkono wa kulia.
Anaambia
Anarudi kwa mkono wa kushoto, amani ya Bwana iwe nanyi.
Anaambia nani pande hii na pande hii?
Walio nyuma ni Waislamu, kwa sababu tunaswali kwa masafu.
Si nyuma hapa kando hii.
Ndugu yangu,
Mimi nauliza kando hii na kando hii.
Anaambia nani?
Anasalimia aliyo nyuma yake, ndugu yangu, akiangalia nyuma, assalamu alaikum.
Na mbona waangalii nyuma, anaangalia kando na kando?
Wacha kupoteza watu ndugu yangu, kama hujui Quran achana naye.
Jibu tu kwanza. Jibu kwanza hiyo.
Uliza.
Nauliza hivi, mbona angalii nyuma, anaangalia kando na anaangalia kando, anasema salamu alaikum, salamu alaikum.
Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu moja. Anapoangalia hiyo ni kwa briefing.
Ehe.
Hawezi angalia nyuma na kwa ibada ati assalamu alaikum. Anaangalia kwa unusu, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi.
Ehe. Ehe.
Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi.
Haya.
Pale anasalimia majini. Majini wanaswali hapo nyuma. Manake nyuma ni Waislamu wako, hakuna majini. Wala Waislamu hawashiriki na majini.
Ngoja. Mpe kipaza sauti kwanza.
Hakuna pale washiriki na majini ndugu yangu.
Ngoja, mpe kipaza sauti. 72, soma hiyo 14.
Inasema hivi
Ndiyo? Soma 14.
ndugu, inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Ehe. Wako miongoni mwetu. Nani anazungumza?
majini
Ati wako miongoni mwetu.
waliosilimu.
Mpe kipaza sauti. Wakisilimu wanakuwa kina nani?
Wakisilimu wanakuwa Waislamu. Ngoja kwanza nikwambie kitu moja.
Haya, haya.
Sikiza kwanza, kusilimu ni kuconvert. Kuconvert unaweza convert from Christian to Islam, from Islam to Christian, my friend.
Ndio na ngoja, ngoja, usio na hasira na jaziba.
Haimaanishi ukiconvert umekuwa Muislamu.
Swali langu ni hili.
Uliza swali.
Ili wasilimu walisikia kitabu gani?
Walisikia Qur'an kabla wasilimu walikuwa dini gani?
Ngoja, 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 ngoja. Tulia. Unajibu swali yenye umeulizwa. Nimekuuliza hivi, ili wasilimu walisikia kitabu gani?
Walisikia Qur'an ya ajabu, wakaiamini hiyo Qur'an kwa waajabu yake.
Wakaamini kitabu gani? Walipoiamini walisilimu.
Kusilimu sio shida, hata mtu mbaya anaweza silimu, hata mtu mbaya anaweza silimu.
Ngoja, ngoja. Eh?
Kwani kuna majini wote wabaya?
Mtu akisilimu anakuwa wa dini gani?
Akisilimu kutoka kwa Uislamu anaweza silimu aende kwa Ukristo.
Kwa Ukristo hatusilimu, mpe kipaza sauti tusikie. Tunaangalia Biblia.
Maana kusilimu ni convert, my friend, to convert. Hiyo ni tafsiri ndugu yangu.
Sisi hatuamini hivyo.
Ai, kizungu shida.
Ngoja. Sisi hatuamini hivyo. Mpe Biblia, usikie Biblia inasema nini?
Sisi hatusilimu sisi, hapana.
Sisi hatusilimu, nyinyi ndio mnasilimu. Nipe madhara.
Mathayo
Mtu angalia wale ambao wanakonvert kuja kwa Ukristo. Sasa nataka usikie wanaamini kitabu gani, wanaamini nini? Waamini Qurani.
Unajua maana ya kuconvert nini?
Haya, tulia.
na
Nipe madhara hiyo Marko nzuri.
16 15 inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Haya, 16 sasa twende. Safi. Nini? Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Ati ata asi
asiamini atahukumiwa.
ata mpe kipaza sauti. Sisi Injili ndio inahubiriwa na inatoka kwa Biblia, kutoka kwa Qurani. Watu wakisikia waamini Injili wabatizwe. Nyinyi mnabatiza?
Sisi tunasilimisha.
Oh. Sasa sisi hatusilimishi, tunabatiza. Kwa hiyo mtu kwa hiyo majini ya kisilimu wanakuwa dini gani?
Sasa okay, ndugu yangu ngoja kidogo kwanza.
Jibu kwanza hiyo.
Naomba kwa hiyo Biblia yako Mathayo 4:10 kwanza.
Ampe.
Naenda vizuri tu mwalimu, tajifunga tu. Kitabu ni kile cha Mathayo. Mathayo 10 ngapi? 4:10 inasema hivi. Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zangu Shetani, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Safi. Ndiyo. Nenda zako shetani. Ati ndiyo. Mungu peke yake ndiye anafaa kuabudiwa hapo. Hoja yako.
Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndiyo. Nini? Kwa hivyo Yesu hakushikana na mashetani, aliambia shetani enda nani?
nenda zako, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Endelea. Ampe kipaza sauti hoja yako.
Hoja yangu Yesu anasema maana imeandikwa nenda zako shetani, maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwamini yeye peke yake.
Basi.
Kusujudu linapatikana msikitini. Nipe andiko wa Kristo wanasujudu.
Ampe kipaza sauti.
Iko
Nipe Zaburi.
Zaburi 95 6 hivi.
Soma 6.
Inasema hivi, njooni tuabudu,
Twende. Njooni tuabudu.
tusujudu, tusujudu, tupige magoti, tupige magoti, tupige magoti.
Ati malizia. Ati ati
Mbele za Bwana aliyetuumba.
aliye Rudia andiko labda kusikia vizuri.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti.
Ndio. Kumbe hata kupiga magoti ni kufanya nini?
Ni kusujudu.
Mpe kipaza sauti. Unajua
Ndugu yangu, Kiswahili shida kwako. Kusujudu na kupiga magoti ni vitu vile tofauti, brother.
Tusaidie.
Kusujudu na sujudu mpaka nchi sakafuni.
Toa andiko kwamba kusujudu ni hivyo.
Ah, ndugu yangu.
Toa ile ya miti na sujudu, mtumishi.
Kama Biblia kusujudu ni hivyo.
Toa kwa Qur'ani kusujudu ni kuinama hivi vile umeinama. Sisi tunatoa andiko.
Ndugu yangu, kusujudu na kunini ni vitu mbili tofauti na kupiga magoti.
Ngoja, piga mpe kipaza sauti usikie kama hii andiko iseme hivyo. Sisi tu, Biblia yetu inatufundisha kusujudu ni hivyo. Asoma usikie.
Njooni tuabudu.
Sasa wewe toa kwa Qur'ani kusujudu ni hivyo. Hivyo umeonyesha hapa.
Yaani mwalimu, hakuna Qur'ani bila Biblia. Hakuna.
Utoe Qur'ani ya kwamba kusujudu ni hivyo. Hivyo ndivyo umeonyesha hapa. Asoma. Sisi tunakuonyesha sujudu ni kufanya nini kulingana na Biblia. Soma usikie.
Njooni tuabudu,
Sikia Wakristo, njooni tuabudu, ati malizia mbele.
tusujudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Hivyo ndio tunafanya, na hiyo ndio Biblia inafundisha kwetu.
Ndugu yangu, sikia. Statement, elewa vizuri.
Sasa
Njooni tuabudu, tupige magoti, ya pili tusujudu.
Ijaanza hivyo, mpe kipaza sauti usikie. Wewe umeweka maneno yako.
Ngoja, sikia, sikia.
Kwetu kulingana kuabudu, kusujudu, kupiga magoti.
Haya, sikia vizuri. Haya, tega sikio, inasema hivi.
Tega sikio.
Haya, tega sikio. Haya, sikia, inasema hivi. Njooni tuabudu, tusujudu.
Ndio. Ngoja. Unaona alikuwa, unajua anataka kupindua andiko lianze na kupiga magoti. Hapana. Isikize vizuri kwa makini. Njooni,
Njooni tuabudu, tusujudu, tusujudu, tupige magoti.
ati ndio, Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa anataka kuonyesha kwamba njooni tuabudu alafu tupige magoti ndio tusujudu. Hiyo ni ya uongo, hiyo ni ya kwenu na hiyo iko kwa Qurani.
Yangu hizo ni vitu kusujudu magoti ni vitu mbili tofauti.
Sasa rudia. Sio utatuonyesha kwa Qurani
Haya, nipe maana ya kusujudu.
maana ya kusujudu. Ndio hii inapeana na Biblia.
Anakupiga magoti.
Umeshika rafiki? Sasa sisi kulingana na Biblia tunafuata Biblia, tufuate mawazo ya mtu. Biblia inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti. Kwa hiyo wakaenda kuja kusujudu, kile tunafanya tunapiga magoti, hiyo ndio tunafanya.
Magoti.
Lakini nyinyi, mimi nataka unionyeshe kwa Qur'ani wapi mnaambiwa kusujudu mfanye hivi na muiname hivi. Unionyeshe hiyo kwa Qur'ani.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu moja. Mimi nilikuwa napita na sikuwa nimeona kuna mkutano, lakini ngoja, mimi nataka kukuahidi kesho, kama mtakuwa hapa, kama mtakuwa hapa, mimi nitakuwa na timu yangu hapa.
Naam.
Haki ya Mungu, haki itapatikana.
Tuko hapa wiki hii, hii inaisha leo na tuko wiki hiyo, wiki kuanzia sasa tuko hapa hata kesho, kesho kutwa tuko hapa hiyo wiki yote.
Thank you very much. Kesho nakuja na naongea na dalili, sitaongea kwa kutoka kwa kichwa, na nitakupatia kila kitu.
Umealikwa. Basi haya, ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe.
Kuja kesho ukiwa umejiandaa.
Asante.
Huu ni uwanja wa vita, ubarikiwa.
Naam.
Nani mwingine ako na swali? Tunataka kuingia hapa kwa unabii. Rafiki, ni nini bwana? Yaani hata hii huwezi kuheshimu, upite huku kando. Enda hivi. Rudi hivyo, zunguka huko. Haya. Nani mwingine ako na swali? Swali. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa na swali umekamilishwa. Sasa tunataka kuingia hapa. Kama hakuna mtu ako na swali. Unataka kuuliza swali lingine? Oh.
Oh, taulizia hapo.
Oh, mafuta arudi.
Kaa tu hapo tuulizie hapo tumjibie hapo mwalimu.
Keti hapo tujibu. Tulia tu tujibu. Haya, mtumishi harakisha. Wacha tujibu hiyo ya mafuta. Sasa mafuta, angalia. Na hii ndio ulizo kwa ajili ya Wakristo. Kwanza point number 1, chupa inauzwa. Hii ya chupa ni uganga.
Nipe Timotheo wa kwanza msomaji 2:1.
Inasema hivi.
Safi.
Basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndiyo, dua, sala, naam, ndiyo. Basi wacha. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako kwa kila mmoja wetu. Tunaingia unabii wa Biblia jioni ya leo. Tunaomba ili kwamba neema yako tutoshe, tubariki, tusaidie kwa neno lako, tuandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi wapendwa watu wa Mungu, Mungu ametuonya ni nini ambacho kinaendelea duniani na nini kinakuja katika dunia, na ametuonya sana dhidi ya ibada ya mnyama na sanamu yake. Na jana na juzi tumeweza kuangalia mnyama mwenye nambari 666 anayetaka kuabudiwa, na tukaona vile anavyotaka kuabudiwa. Sasa msomaji, nipe kitabu cha Ufunuo 13 soma 4.
Naam. 13:4 inasema hivi: wakamsujudu yule joka,
Ufunuo. Watu wataabudu joka shetani,
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
ni kwa sababu joka shetani alimpatia mnyama uwezo wake,
na wakamsujudu yule mnyama
na watu wataabudu mnyama
wakisema, ni nani afanane na mnyama huyo? Tena ni nani aweze kufanya vita naye?
Tena nani ako na uwezo wa kufanya vita na yeye? Kwa hiyo kuna vita za mwisho za ibada, na huyu mnyama anayetaka kuabudiwa ako na alama yake. Ufunuo 13:16.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
Ndiyo, watiwe chapa katika mkono wa kuume,
au katika vipaji vya nyuso zao, kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
tena hata kubalika mtu yeyote anunue wala kuuza,
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
yani au
Hapa ndipo penye hekima.
Tulia pale. Kwa hiyo wale ambao kuna hekima wataelewa wapendwa, lakini wale ambao wana hekima hawataelewa. Hebu nipe Danieli 12 soma mstari wa 9. Danieli 12 ni wale wako na hekima ndio watakaoelewa mambo haya, lakini wale ambao wana hekima watafikiria ni wimbo tunaimba. Soma 12 anza mstari wa 8, twende.
Nami nikasikia lakini sikuelewa.
Hata Danieli hakuelewa kwa wakati wake.
Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho mambo haya utakuwaje?
Akauliza, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Akasema, Enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Nini? Kwa nini? Nipe habari.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya,
Soma. Wabaya watatenda mabaya,
wala hawataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaelewa.
ndiyo, ndiyo, Kwa hiyo wale wako na hekima ndio watakuwa na uwezo wa kuelewa. Sasa tuingie kwenye Biblia, maana tunataka kuelewa. Nipe kwanza Ufunuo 1:1 mpaka 3 ili tuelewe tufanye nini. Soma tusikie.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hana budi kwako upesi.
Aliyo
Naye akatuma kwa mkono wa malaika,
Malaika ndiye alileta ujumbe. Soma.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoona.
Akamwonyesha Yohana
Heri asomaye na wao wasikie maneno ya unabii huu,
Kumbe unaweza kusikia ama ufanye nini?
ama uelewe ama usome
Kwa hiyo kama hujui kusoma unaweza kusikia. Maandiko nasema ili asomaye na wao wanaosikia maneno ya
unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Kwa hiyo ukisikia ama usome, ushike, ukamate, na wale atakaoshika ni wale wako na hekima. Sasa tunaingia kwenye Biblia, tunaangalia huyu mnyama tuliangalia jana anayetaka kuabudiwa mwenye nambari 666, na tukaona mnyama mgani huyu mtumishi? Tuliona mnyama mgani? Maana ya mnyama katika Biblia ni kitu gani? Ufunuo, maana ya mnyama, nipe Danieli kwanza 7:23 nzuri.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo Kwa hiyo maana ya mnyama ni ufalme, na huyu mnyama ufalme huu tuliona kwa majina makufuru kulingana na kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Maandiko alituambia hivyo. Sasa kukufuru maana yake nini?
10:33 Yohana.
Inasema hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu, wajifanya mwenyewe umungu,
Safi. Bali na mwanadamu wa kawaida ati na hii serikali iko na majina ya, maana yake iko na majina ya, Asante, jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
ya makufuru, ya majina ya Mungu. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Lakini nami nani? Ati nani? Ati nani? Ati nani? Kumbe ni serikali ya nani?
Ya Baba Mtakatifu.
Unaona, ndio hiyo serikali ndio inazungumziwa na Biblia. Hii serikali iko upande wa Mungu ama iko upande wa shetani? Wathesalonike wa pili 2 anza mstari wa 3. Madamu sasa utapita wapi? Ndio maana unaitwa ili upite huko. Angalia msomaji, uko wapi?
Naam. Wathesalonike wa pili mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
2:3, twende. Usikubali kudanganyika rafiki.
maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu,
Siku ya Bwana haiwezi kuja kabla ukengeufu kuja. Twende.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, yule mpingamizi, hapana, yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa kabisa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Bwana yule ati amekupinga wewe, anaitwaje? Ama kumbe anataka kuabudiwa. Twende. Kumbe mpinga Kristo ameketi hivyo, ameketi kanisani na amejifanya Mungu.
Kanisani, amejifanya Mungu,
Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, hata anaitwaje?
anajiita Baba Mtakatifu,
Mungu wa mbinguni akisamehe dhambi, hata yeye anasemaje?
anasamehe dhambi.
Marko 2:7.
Inasema hivi, mbona huyu anasema hivi, anakufuru, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Twende. Twende. Asante. Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye anafaa kufanya nini?
Kusamehe dhambi, kusamehe dhambi.
Lakini kuna mwingine anadai kufanya nini? Kitabu gani?
Katekisimu ya Maswali na Majibu inatokana katekisimu ya Kanisa Katoliki wa 151.
Ya ndiyo, ukurasa Twende.
Padri ni nani?
Ati padre ni nani?
Padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu
Anasema anashiriki katika kazi ya askofu.
na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili.
Umeiona akihubiri?
Hakuna.
Endelea.
Na kusamehe dhambi.
Ati anasamehe nini?
Anasamehe dhambi.
Lakini tumeona nani anafaa kusamehe dhambi?
Ni Mungu.
Lakini padre anadai kufanya nini?
Kusamehe dhambi.
Na anasema yeye ni nani?
Yeye ni askofu.
Askofu anafaa kuwa mtu aina gani? Tumupime kwanza. Nipe kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3:1.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Soma. Twende. Wa Unajua mke huyu?
Hapana,
Lakini askofu anafaa kuwa mume wa, lakini huyu hana nini?
wa mke mmoja, Hana mke,
Na mapadri leo hawana nini?
Hawana wake.
Unaona, kwa hiyo wamekosea nini? Wamekosea Biblia. 4:1 hapo hapo Timotheo wa kwanza
Inasema hivi, inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
nini? Kama hizi na ndiyo, ndiyo, Kumbe kuzuia watu wasioe ni mafundisho ya Kumbe kuzuia watu wasioe ni mafundisho ya Asante.
mashetani. mashetani.
Kwa hiyo hii ni system ambayo imeletea watu mafundisho ya uongo ya mashetani na watu wanaisikiza. Sasa angalia, jana tuliweza kuangalia tukaona ameleta mafundisho ya uongo kama ibada ya Jumapili si ya Mungu, ni wao walileta. Tuliangalia jana, nipe 22:26 Ezekieli, tuliona ya kwamba wao ndio walibadilisha sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Ibada ya Jumapili imeletwa na hii system. Soma hiyo.
Inasema hivi, ni makuhani wake wameiharibu sheria yangu,
Safi. Makuhani, mapadre wameharibu sheria ya Mungu.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi, na wamefumba macho yao wasisiangalie sabato zangu,
Nipe habari. na Nipe habari. na nao Ati watu wamefumba macho yao.
wasiangalie sabato za Mungu.
Unaona, kwa hiyo sabato za Mungu makuhani walibadilisha, wakakataa sabato za Mungu, wakaletea watu ibada ya Jumapili. Mungu akisema sabato ni ya siku ya saba ya Jumamosi, wanasema hapana, hatutaki sabato ya siku ya saba ya Jumamosi, tunataka sabato ya siku ya Jumapili ambayo Mungu hakuidhinisha. Mungu alisema hii, huwa anasema ile. Mungu hajui ile, Mungu anajua ya saba. Angalia Hiyo tuliangalia jana, nataka kurudia. Kando na hayo, tukaona hii serikali kando na kuleta ibada hii ya Jumapili, wameleta Mungu wa kigeni, wameleta Mungu wa kigeni. Nipo Danieli 11, Danieli 11 anza mstari wake wa 35, 36 hapo soma.
Inasema hivi, Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Safi. Hiyo serikali mfalme atafanya vile apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana ilikusudiwa atafanyika, wala hatajali miungu ya baba zake,
Nipe habari, twende. Nipe habari. Safi. Hatajali Mungu wa baba zake.
wala aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu wa yote,
Nipe habari. Hatajali Mungu wa mbinguni, Mungu wa yote.
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Yeye mwenyewe atajifanya Mungu, ataitwa Baba Mtakatifu kama Mungu wa mbinguni. Soma tusikie.
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome.
Lakini mahali pake badala ya kuabudu Mungu wa kweli ataabudu Mungu wa ngome, Mungu wa kigeni, Mungu wa ngome, Mungu wa utatu. Huyu Mungu gani wanaabudu? Nipe kitabu hii Catechism. Wanaabudu Mungu gani wao? 16, ukurasa 16, Catechism ya maswali majibu inayotokana na Catechism ya Kanisa Katoliki. Soma ukurasa 16.
Katika imani ya Kikristo, mimi siko hapo.
Hata mimi siko hapo.
Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Fumbo kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Nipe habari.
Walakini kuna Mungu mmoja tu, wala si watatu.
Unaona, kwa hiyo wao wameinua Mungu mmoja, na yule Mungu mmoja wao ni Mungu wangapi?
Ni watatu.
Wamekamatana, Mungu Baba, Mungu Mwana,
Mungu Roho Mtakatifu,
wakileta pamoja wanasema hiyo ndiye Mungu wa mumo.
Mungu wa mmoja.
Malizia.
Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa kabisa,
Kumbe hata waelewi, wanasema ni fumbo, hawafanyi nini?
hawaelewi.
Hata hawezi kueleza. Unaona, hiyo ni fumbo, hawezi kueleza. Sasa angalia, soma ukurasa wa 17.
Inasema hivi, fumbo la Utatu Mtakatifu inatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Twende. Kwa hiyo utatu wanafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi, Hizo nafsi tatu ni nani na nani na nani?
Katika nafsi tatu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Unaona, lakini Biblia inafundishaje? Wakorintho wa kwanza 8 soma 6.
Lakini kwetu sisi
Kwetu sisi Wakristo wa kweli, aliye Ati aliye, Lakini Wakatoliki wanasema Mungu wao ni mmoja, nani?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Biblia
Mmoja Baba, Mungu ni Baba, Ni Baba.
ati ati Mungu ni nani? Lakini Wakatoliki
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Na Biblia
Baba,
Wakatoliki
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wale ambao wanaamini kama Wakatoliki wamekuwa Wakatoliki wengi Basi anza kujipanga sasa.
wengine.
Angalia, kando na hayo, wamekataa amri ya pili ya Mungu, wakasema wanachonga sanamu. Nipe kitabu ni kile cha Kutoka 20, amri ya pili ya Mungu, mstari wa 4.
Kutoka 20.
Lakini kwa sababu ya muda enda Kumbukumbu la Torati 4 soma 16. Mimi wacha nisome hiyo kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4, inasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo wale ambao wanachonga sanamu wamechukia amri za Mungu, na Mungu ako na wivu wakati watu wanachonga sanamu. 4:16, twende.
Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, Mfano wa sura yoyote, mfano mwanaume au mwanamke, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Mungu anarudia, twende. Ati Kumbe Mungu amekataa watu wakifanya nini?
Kuchonga sanamu,
Wakichonga sanamu, lakini wanafanya nini?
Wanachonga,
Wanachonga sanamu, wanachonga sanamu ya Maria, ya Yusufu, ya Yesu, sanamu za watakatifu wanachonga. Jana tukaangalia tukaona wameleta pia ubatizo wa uongo wa kunyunyizia maji kwa kichwa, lakini ubatizo wa kweli ndani ya maji.
Ndani ya maji mengi.
Kwa andiko gani? Mathayo 3 soma 15.
Inasema hivi, Inasema naye alipomaliza inasema hivi Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
16, twende. Na Yesu baada ya Yesu kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, Kutoka majini.
ati akapanda kutoka wapi? Au atapanda kutoka ndani ya maji baada ya kubatizwa?
Hapana.
Hapana. Matendo ya Mitume 8 Kwa hiyo ubatizo lazima uwe ndani ya nini?
Ndani ya maji mengi kabisa.
Ndani ya maji mengi, si ndio? Ukiona mnabatizwa na maji kidogo ambayo ya kunyunyizia kwa kichwa, hiyo ni ya uongo, sio ubatizo wa kweli. Unasoma wapi? Matendo ya Mitume 8:36, twende.
Inasema hivi, wakawa wakiendea njiani, wakafika mahali penye maji.
Safi. Wakawa wakiendelea njiani.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Nini? Twende.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Nini? Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nini? Twende.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, wakateremka wote wawili majini, wakateremka wote wawili majini, wakateremka wote wawili majini, ndani ya maji.
Ehe. Ati ati ati, kumbe aliteremka ndani ya nini? Nipe habari.
Filipo na yule towashi.
Huyu atateremka?
Hapana.
Soma.
Naye akambatiza, naye akambatiza,
Ati akafanya nini? Soma tusikie.
naye akambatiza.
Twende.
Kisha walipopanda kutoka majini,
Baada ya kubatizwa wakapanda kutoka wapi?
kutoka majini,
Lakini leo watu wanyunyizia mtu maji kwa kichwa, anaambia amefanya nini?
amebatizwa
Hiyo ni ya uongo. Ubatizo wa kweli ndani ya maji.
ndani ya maji mengi.
Watoto wadogo wanafaa kubatizwa. 19:13, watoto wadogo wanafaa kufanyiwa nini? Hao wameletea watu uongo, wanafanya hata makanisa mengine wanabatiza watoto wadogo. Wametoa hiyo uongo wapi? Kwa hawa. Ubatizo wa kweli ni gani? Watoto wadogo wanafaa kubatizwa. 19:13, twende.
Ndipo akaleta watoto wadogo ili aweke mikono yao juu yao na kuombea.
Yesu. Kumbe watoto wadogo wanafaa kufanya nini?
Wanaweka mikono juu yao na kuombewa, wanaweka mikono na kuombewa, hawabatizwi.
Ati wanafanya nini? Kumbe wafanya nini? Wanafanya nini?
Wanaweka mikono na kuombewa.
Unaona? Kwa hiyo kanisa lote wanabatiza watoto wadogo limekosea Biblia, ni la uongo hilo. Kanisa la kweli wanaekelea watoto mikono, hawabatizwi watoto. Kwa nini watoto hawabatizwi? Marko 16:15.
Inasema hivi 16 na inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Soma. Twende. Ndiyo.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo. Asiye mtoto mdogo ako na uwezo wa kuamini?
Hakuna, hapana.
Ako na uwezo wa kuamini? Kwa hiyo yule ambaye anafaa kubatizwa ili aokolewe ni nani?
Yule aaminiye
Yule ako na uwezo wa kufanya nini?
wa kuhubiriwa na kuamini.
Mtoto mdogo ako na uwezo wa kuamini?
Hapana.
Haya, wacha tupige hatua, tunaingia katika Biblia. Sasa hii serikali wakaleta mambo ya kuchonga masanamu, wakaanza kuchonga
Masanamu.
masanamu, na kuna wengine pia anachonga masanamu kama tuliangalia jana, tutaki kurudia. Sasa angalia hii system inataka kuabudiwa, wako na alama yao na tuliangalia jana. Sasa hii alama yao ambayo ni ibada ya uongo wanaenda kulazimisha duniani. Sasa tunauliza Biblia, wanalazimisha, kabla walazimishe nini kwanza watafanya? Hapo ndio tuko leo. Nini kwanza watafanya ili watu wapokee alama mnyama? Nini kitafanyika kwanza? Nipe kitabu cha Ufunuo 19 soma 20.
19:20 inasema hivi, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
Twende. Safi. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
yule ambaye alifanya miujiza mbele yake,
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama.
Oh, kumbe ili watu wapokee chapa ama alama mnyama, the mark of the beast, lazima nini kifanyike?
Ishara.
Miujiza. Sasa miujiza hiyo itaanza wapi ama inaanza wapi kisambazo duniani? Hiyo miujiza inaanza wapi? Sasa soma Ufunuo 13 anza 11.
Inasema hivi,
Miujiza ya uongo ndio itaingiza watu kukubaliana na alama mnyama, alafu wale ambao watakatana nayo watatafuta kuuawa na watatafuta kuteswa. Soma hiyo, tuende.
inasema hivi, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Yule mnyama wa kwanza huyu alitoka baharini, huyu na bahari tulisoma Isaya 17:12 ikatuambia maana ya bahari ni watu wengi katika mataifa, lakini serikali hii inatoka katika nchi, haitoki katika bahari. Nchi maana yake ni mahali hakuna watu wengi, inatoka katika nchi. Soma tusikie.
akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo,
Alikuwa na pembe mbili mfano mwana kondoo. Twende.
akanena kama joka,
Lakini baadaye hii serikali wakanena kama joka.
kama joka.
Ni nani?
Ni shetani.
Hiyo ni Ufunuo 12 mstari wa 9. Maana ya joka ni shetani. Sasa angalia, huyu mnyama baadaye akaamua kunena kama shetani, lakini kabla ya amua kunena kama shetani Huyu mnyama tulimuona mnyama katika unabii wa Biblia ni serikali, ufalme. Hiyo ni Danieli 7:23. Mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo maana ya mnyama ni ufalme. Sasa huu ufalme unatokea maeneo yasiyo na watu wengi, na ufalme huu unapoinuka duniani uko na pembe mbili, mfano mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Yesu akaonekana Yohana akikuja kwake. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Yesu tabia yake ili afananishwe na mwana kondoo. Yesu ako na tabia gani? Mathayo 11:29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Kwa nini?
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kumbe Yesu ni mpole
Na mnyenyekevu wa moyo.
ati ni mpole na Kwa hiyo huyu mnyama anapotoka katika nchi, serikali inapotoka mahali hakuna watu wengi, inainuka kwa ajili ya unyenyekevu na upole bila kupigana vita.
Na mnyenyekevu wa moyo.
Maana serikali zingine zote, hata hii ili inuke duniani, vita zilifanyika. Ndio maana tuliposoma Ufunuo 13 mstari wa 4, maandiko yanauliza ni nani anaweza pigana vita na huyu? Kwa hiyo vita zilifanyika ndio hii serikali inuke, hii inuke. Lakini hii haikuwa na vita, iliinuka kwa njia ya unyenyekevu. Kwa njia gani? Ndio katika njia ya kanisa kupata hifadhi na kimbilio huko. Wapi andiko? Ufunuo 12 soma mstari wa 14 teremka.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema
Kanisa la Mungu walipata hifadhi wakati wa mateso chini ya serikali ya kipapa katika nchi hiyo. Soma tusikie.
Mwanamke yule kapewa mabawa mawili ya tai.
Mwanamke katika unabii wa Biblia ni kanisa. Waefeso 5:25, Waefeso 5:32. Andika Waefeso 5:25. Waefeso 5:32. Maana ya mwanamke kanisa. Asoma sasa tusikie.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai.
Tai, mabawa ya tai maana yake inasimamia swiftness ama haraka. Haraka. Kwa hiyo mwanamke kanisa ilipewa, kanisa hilo lilipewa kwenda kwa haraka, likakimbilia wapi? Soma tusikie.
Yule mkubwa.
Hiyo tutasoma wapi? Mambo ya haraka. Tai inasimamia haraka. Hiyo mabawa ya tai inasimamia haraka. Hata tai akitoka juu kwa kuja kuokota kifaranga anakuja
Anakuja mbio.
Hakuna ndege mwingine ako na haraka kuliko tai. Hayuko. Sasa angalia, hiyo utasoma kitabu ni cha Habakuki 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Asoma hiyo sasa.
Ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishopo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Ndiyo.
Mbali na nyoka huyo, nyoka akatoa katika kinywa chake.
Soma.
Nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, Amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Ndiyo. Maji kama mto. Ndiyo.
Nchi ikamsaidia mwanamke.
Nchi ikamsaidia mwanamke.
Nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake.
Tulia. Kwa hiyo mwanamke kanisa alipokimbia wakati njoka alitoa watu wengi kwa ajili ya kutesa kanisa, Mungu aliruhusu kanisa likakimbilia nyikani katika nchi ambayo ilisaidia mwanamke, nchi iliyosaidia kanisa na kanisa likapata hifadhi huko, si nchi nyingine bali ni nchi ya Marekani. Ndiyo iliweka pembe moja inasimamia Republicanism, pembe nyingine inasimamia ujamhuri. Republicanism ujamhuri samani, na ingine Uprotestanti. Waprotestanti katika kwa wakati wa mateso walikimbilia Marekani, wakaenda kupata hifadhi huko, na Mungu akawa anawalisha huko kwa neno lake, wakapata hifadhi Marekani. Na Marekani ili wainuke duniani wawe superpower wa kupigana vita, lakini baada ya kuwa superpower, baadaye wakaanza kunena kama Na njoka ni shetani.
Kama joka. Ni shetani.
Sasa tusikie wanaanza kunena kama njoka kwa njia gani? Kwanza nipe 8:44 Yohana. Shetani tabia yake moja, soma hiyo tusikie.
8:44.
Twende.
Inasema hivi: Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Safi. Shetani. Je,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na ni muuaji, Wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kumbe shetani ni nipe habari. Ndiyo. Ndiyo.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake, asema yaliyo yake mwenyewe.
Anaposema uongo, Tulia. Kumbe shetani ni mwongo na ni muuaji. Sasa hii serikali baadaye wakaanza kunena kama shetani, wakaanza kusingizia uongo na kuua. Niwaulize, Gaddafi yako wapi?
Kaburini.
Saddam Hussein?
Kaburini.
Haya, wacha tuachie hapo.
Wacha tusiendelee nao wengine. Nani mwingine mmejua amekufa juzi?
Magufuli.
Haya, wacha tuende polepole. Sasa angalia, yaani hii serikali kwa nini inanena kama shetani? Kwa nini? Ufunuo 12 13 12. Soma usikie.
Inasema hivi, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Ndiyo. Mbele. Kumbe Marekani wanatumia uwezo wa serikali ya Vatican. Angalia, serikali ya Marekani uwezo walio nao wanatumia si wao, wanatumia uwezo wa wapi?
Kabisa. Wa Vatican.
Wa serikali ya Papa, serikali ya kipapa ndio wanatumia. Soma tusikie.
Naye aifanya dunia yote na wakao ndani yake.
Naye Marekani, maana Marekani ni superpower, iko na ushawishi duniani. Serikali ya Marekani ikikohoa, mataifa mengine wanakubali. Ukweli ama uongo?
Ni kweli
Sasa hii Marekani wakiamua kupitisha kitu, Kenya watakubali haraka, na si Kenya peke yake.
kabisa.
Kwa hiyo Marekani wako na ushawishi kwa mataifa. Sasa maandiko yanasema Marekani wanatumia uwezo wa serikali ya Vatican. Alafu maandiko yanasema, asoma sasa, watafanya
Naye aifanya dunia yote na wote wakao ndani yake
Marekani watafanya dunia yote na wote wanaokaa ndani ya dunia
wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye ishara lake la mauti lilipona.
Tulia. Serikali inayotaka kuabudiwa duniani ni hii serikali hii, hii serikali hii. Lakini hii serikali iabudiwe, hii serikali ili iabudiwe. Angalia hii serikali hii serikali ya Marekani ndio itafanya dunia yote waabudu hii serikali ya Vatican. Sasa angalia, jana tuliona uongo wake wote wa serikali ya Vatican, serikali ya Papa, uongo wake wote na ibada zake zote za uongo. Sasa serikali ya Marekani inapigia ndebe ibada za uongo za serikali ya kipapa, ili watu wote watakaokubaliana na serikali ya kipapa basi watakuwa wamepokea alama mnyama. Sasa sikiza kwa makini, nataka tuingie katika Biblia tuangalie hatua ya kwanza wanafanya ni gani. Nipe sasa Warumi 1 soma 22. Ndio sasa tuingie kwa manabii wa uongo, nikuonyeshe mahali wanahusika. Soma hiyo usikie.
Kitabu ni cha Warumi inasema hivi:
Warumi 1:22. Sikia hawa nini wanafanya, soma usikie.
wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
Wakati walinena kwamba wako na hekima duniani, walipumbazika,
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
wakaamua kubadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu.
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambavyo.
Nipe habari. Soma.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Mungu akaamua kuachana na wao katika tamaa za mioyo yao, ili waamue kufuata uchafu,
wafuate uchafu, hata kuvunjiana heshima miili yao.
Nipe habari.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo,
Hawa wameibadilisha kweli ya Mungu, wameifanya ni uongo.
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
Nasikiza kwa makini, huyu ndio anataka kuabudiwa, huyu ndio anataka kuabudiwa. Sasa angalia, ili huyu aabudiwe na ibada yake ni ya shetani, unafikiria ataleta kile ambacho kinakubaliana na Mungu?
Hapana,
Hapana. Sikiza kwa makini, ina maana ya kwamba atabadilisha kweli ya Mungu, anaifanya ni uongo, ili watu waabudu katika uongo, ili wakatana ibada ya nani?
katika uongo ya Mungu.
Asoma sikie.
Hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu,
Na ukikubaliana yeye, hata Mungu anakuacha katika tamaa yako ya aibu. Soma tusikie.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili.
Wanawake ndio wa kwanza walianza wanawake.
Always of the vows you have taken here today, and may this ring be blessed by the love with which they are given. Georgia, out loud, I give you this ring as a symbol of my love for you.
That's right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with this ring,
I marry you with this ring, with all that I have and all.
with all that I have and all that I am.
Tulia. Anasema hawa ni wanawake wawili. Na ndume wako hapo nyuma ati wanawasimamia. Wanawake wawili wanaoa, badala wao waoe. Sasa unashangaa ati ndume anasimama mbele ya wanawake wawili wanaoana. Si wao yao. Acha kuoana wanawake. Sasa angalia, sasa ni wanawake wawili wanaoana. Na nasema ninakuoa nikitumia hii pete. Niwaulize, katika Biblia Kuna harusi yoyote ilifanyika ama ndoa yoyote ilifanyika watu wakavalishwa pete katika harusi?
Hakuna.
Mniambie ni gani? Ndoa ya kwanza, harusi ya kwanza ilikuwa kati ya nani na nani?
Ya Adamu na Eve.
Walivalishwa pete?
Hapana.
Kwa nini pete wasivalishwe? Nipe kitabu cha Mwanzo 35, soma mstari wa pili.
Inasema hivi.
Ukiona kanisa lolote wanavalisha watu pete wakioana, kwanza wamekosea. Kwa nini? Soma hiyo.
Inasema, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Twende. Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, miungu migeni iliyoko kwao,
Ati wakaambiwa ondoe nini? Maana walikuwa wanaenda kwa ibada ya nani?
ibada ya Mwenyezi Mungu.
Soma mstari wa 4.
Inasema hivi, na wakampa Yakobo miungu migeni yote, wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, iliyokuwa mikononi mwao.
Ndio. Ati kumbe mikononi watu wanavaa nini?
Wanavaa miungu,
Wanavaa miungu kama nini?
Kama bangili,
Pete, bangili, kama wanafikiria tunasema uongo. Malizia andiko usikie.
na pete zilizokuwa masikioni mwao
Kumbe hata pete za masikioni ni nini?
ni miungu.
Kwa hiyo kama unavaa pete za masikioni, achana nayo. Hukujua, leo umejua. Ikiwa unavaa bangili, pete za mikononi, wachana nazo, hiyo ni miungu. Hukujua, si leo umejua?
Kabisa.
Ndio maana watu wa Mungu wakioana, hata kwa harusi wafai kuvaa pete.
Hawafai kuvaa pete.
Kwa nini? Maana ni miungu.
Naam.
2:13 kitabu cha Hosea. Ndio maana mimi nilio kwa harusi, unaona nimevaa pete?
Hakuna.
Hapana, sijavaa pete na nilio kwa harusi.
Kwa harusi.
Kwa harusi. Harusi yangu ilifanyika kule Cabanas na sikuvalishwa pete. Kwa nini? Ninajua mimi na mke wangu tumeunganishwa na Mungu, na hivyo kati yangu na mke wangu, ili niwe mwaminifu kwake, nafaa kuogopa Mungu, si pete.
Kabisa.
Lakini leo mwanaume anatoa pete anaweka kwa mfuko, analala na mwanamke wenyewe akiwa anajifanya na mke, alafu anarudisha, anaenda zake, anasahau ya kwamba Mungu anamuona. Mwanamke anatoa pete na picha, anajidai hajaolewa. Yeye haogopi Mungu, anaogopa pete, ndiyo anaweka kwa mfuko, anaficha, anaweka kwa kibeti, anaficha mahali haiwezi onekana.
Hey.
Asoma usikie.
Hosea 2 inasema hivi.
13. Safi.
Inasema nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali.
aliyowafukuzia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni
Twende. Kumbe pete, wakati watu wanajipamba kwa pete, walikuwa kwenye ibada gani?
ya Baali.
Basi. Lakini leo Wakristo wanavaa pete, wanaingia kanisani. Wengine wanavalishwa pete kwa kanisa. Na by the way, ni vile watu hawajajua ni kwa nini hiyo pete inavalishwa. Hiyo pete. By the way, hiyo pete iko na maana kubwa sana, ni vile Wakristo hawajui. Lakini hiyo maana inapatikana katika historia. Ili historia ya pete iletwe, angalia. Angalia, ili mwanamke na mwanaume wakiona wavalishwa pete, angalia, walikuwa na enzi ibada ya jua na mwezi. Sikia vile walikuwa wanasema, si mnakumbuka kwamba kuna wakati jua inafunikwa, si ndio? Inaitwa solar eclipse, si ndio? Na kuna luna, mzee hapa kumefungwa. Na kuna lunar eclipse, si ndio? Sasa unasema wakati jua imefunikwa ni mwezi na jua wamekutana, wanakutana katika tendo. Alafu mwezi na nini pia ikikutana, wamekutana katika tendo. Angalia, wanafunikana. Sasa mmoja anakalia, analia mwingine, maana waliamini ya kwamba jua ni Mungu, mwezi ni Mungu. Wakati Nimrodi aliyekuwa anaabudiwa na Wababeli alienda kwa jua, walidai ya kwamba yani alikufa, walidai kwamba ameenda kwa jua. Semiramis alipokufa wakasema ameenda kwa mwezi. Sasa wakati mwezi na jua wanakutana, wanaoana, yani wanalala pamoja, lakini hiyo ni mawazo mbovu. Sasa wakaamua ili kwamba wakati wanaoana wakasema mtu avalishe pete. Sasa hii kidole inasimamia mwanaume, alafu pete mwanamke. Sasa hii ni nini? Mnafanya matusi mbele ya watu mkioana. Mambo ya pete za masikio, hizi watu wanavaa kwa masikio, Mungu amekataa kwa Biblia. Na hizi watu wanavaa kwa mikono, Mungu amekataa kwa Biblia. Ndio maana Mungu anataka watu wake wajue ukweli, waachane na uongo. Sasa mtumishi, siku hapo tumeona ya kwamba hii serikali kitu ya kwanza ili waingie, ili walete ibada yao duniani, Na wanataka ilazimishwe, by the way, kama una habari, na italazimishwa mataifa yote. Hii ni ya kwanza, mwanamke na mwanamke na mwanamke waoane.
Mwanamke.
Ndio maana wanawake wakati walienda Beijing wakarudi, walirudi wakivaa trouser, walianza kuvaa trouser. Leo wanawake wanavaa trouser mpaka wanaenda nazo kanisani. Hamuogopi Mungu? Wakati Mungu anasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Jana nikakwambia Biblia inaeleza mavazi ya mwanamke ni gani na mavazi ya wanaume ni gani. Mavazi ya wanawake jana nilikwambia ni skirt na rinda. Mavazi ya wanaume ni trouser na kanzu. Tulisoma jana. Tulisoma mafungu mawili, Danieli 3:21 na Naumu 3 mstari wa 4 na 5. Na kama hukujua, Mungu hakuwa na shida na wewe, lakini si leo umejua.
Na
Mimi ningekuwa wewe ati nilikuwa navaa skati ama rinda na mimi ni mwanaume na Biblia niambia hivyo, naenda kutoa mara moja na choma hiyo, siwezi pia mwanaume mwenzangu avae. Na nikiwa mwanamke nikijua hivyo nisikie, mimi naenda mara moja na choma hiyo trouser, siwezi patia mwanamke mwingine avae. Alafu natafuta pesa nanunua skirt na rinda, naachana mambo ya trouser kabisa. Kwa nini? Hii ni ushetani, ina promote kile kitu kinaitwa usiagaji. Unajua usiagaji? Usiagaji ni lesbianism. Wanawake wanasiagana, inaitwa lesbianism. Ya wanaume inaitwa gayism, ushoga. Ushoga. Asoma mtumishi, endelea mahali kuna soma, soma 26, 27. Hapo hapo Warumi, ama ulikuwa wapi? Warumi 1:27. Acha mkabarikiwa.
Warumi 1:27 inasema, wanaume nao vivyo hivyo
Twende. Na iseme, si wanawake peke yao, wanaume nao vivyo hivyo.
waliacha matumizi ya mke, waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Ya malizia msomaji. Tulia. Wanaume nao wakaachana mambo ya mke asili, wakaanza kuwakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuwakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Waliopendwa, ni vibaya mwanaume kuona mwanaume mwenzake. Ndio hii.
Okay. Repeat after me. David will go first. David, do you take Peter to be your lawful wedded husband, to love, to honor, to comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, keeping only unto him for as long as you both shall live?
Ongea pia pole pole tu.
I do.
Unaona, hadi ndume wawili wanafanya nini? Wanaoana. David anaulizwa, unakubali kuchukua Petro awe mume wako wa ndoa? Hii ni kama kuuliza Mutisya, utachukua Musyoka awe mume wako wa ndoa? Balaa sana hiyo. Ati Omondi utachukua Otieno au mume wako wa ndoa? Hiyo ni balaa. Mutwiri, ati Mutwiri. Ati utachukua nani? Kang'ethe. Hii ni balaa. Mwanaume na mwanaume wanaoana, na hii inaanza Marekani, na watu wa kanisa pia wanakubali. Angalia sasa, angalia nani anakuja na mambo haya, nani anakuja nayo sasa. Angalia, mimi nataka kuonyesha mahali dunia inaelekezwa sasa. Baada ya kuleta hayo, ndio maana unaona wanaume nao wametokea, wameanza kuvaa kama wanawake. Hii inaweza kuja fika hapa Mlolongo, lakini imeanza. Wanaume nao wameanza kuvaa kama wanawake. Wanawake walipoamua kuvaa kama wanaume, nao wanaume nao wameamua waanze kuvaa kama wanawake. Wanawake wanapovaa kama wanaume, wanavaa trouser, wanapromoti usiagaji, na wanawake wengine wanavaa bila wao kujua, hawajui, si kupenda kwao, lakini si leo wamejua, wale ambao wako karibu. Wanaume nao wengine nao wameanza kupromoti hiyo, inaitwa lesbia, inaitwa ushoga, gayism. Wakaanza kuvaa, mwanaume mzima kama huyu anapaka lipstick, anavaa blouse na anavaa skati. Mwingine akavaa aka ni kanini sasa, hata sijui ni vile nitakaita, na ameshuka manywele, amepaka wanja mdomo. Angalia, Na hii maanisha hata wanawake wanafaa kupaka wanja, by the way ni makosa hata mwanamke kupaka wanja. Mwanamke. Soma 4:30 Yeremia. Barikiwa. Yeremia 4:30. Mwanamke hafai kupaka wanja, hata mwanamke acha hata mwanaume. Mwanamke hafai. Na angalia hata wengine ndio hao wanavaa skati. Unaona? Sasa unashangaa mwanaume anavaa skati kwa nini? Wana promote nini? Ushoga. Sasa unashangaa wa SDA nao wa jina. Unajua kuna SDA wa kweli na SDA wa jina. Wa SDA wa jina kiongozi wao naye anavaa skati. Unaona? Wa SDA wa jina wameanza kupotoka. President wao anaitwa Ted Wilson na anaanza kuvaa skati. Wewe niambie wewe na leo kuna mtu anatoa zaka yake, zaka na sadaka anapeleka kwa hiyo kanisa, inaenda kupea nguvu viongozi kama hao ambao ni vipofu, hao ni ukweli hawa. Kwanza wameleta Mungu wa utatu ndani ya kanisa, wanavaa skati, wanapromote ushoga ndani ya kanisa hao. Alafu niambie unatoa zaka yako na sadaka yako inaenda kusupport hawa. Na mwingine anasema hapana, sasa sitawapea hao, wache nipee wahubiri wenye wanahubiria watu wakipeleka watu huko. Ukihubiria mtu bado mpeleke huko, si ataenda kutoa zaka yake support hao?
Ndio.
Si unaendelea ukihubiria watu ukiwapeleka huko, si unaendelea kuwatia nguvu hawa wakiwa wanaendelea kupotoka na ni waongo. Soma kwanza usikie hiyo.
Yeremia 4:30.
Twende.
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Hata wazee wa kanisa ndio hao. Na utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu,
Twende. Ndio. Ati Kumbe wakati unajitia wanja machoni unajifanya kuwa Kumbe si mzuri, ni kujifanya unajifanya.
mzuri bure tu.
Mambo ya kujifanya ya nini? Soma usikie.
Wapenzi wako wanakudharau.
Unadharauliwa, si ndio maana unaitwa 666. Hujasikia mwanamke akipita anaitwa 666. 666. 666. Kwa nini unaitwa 666? Maana una adabu, hujavaa kwa adabu, unavaa kamisi katika imefika hapa kana kato huku nyuma. Alafu unavaa ile kiatu akajenga hivi. Ta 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 ta. Ukifika kanisani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana, nataka kutoa ushuhuda. Ushuhuda. Umeokokea kona gani? Na mimi ni skati, unaenda kanisani. Unavaa mini skirt inatoshana koti ya mhubiri. Unavaa karida. Leo unashangaa mtu anavaa t-shirt ndio anatembea nayo kwa barabara, t-shirt ndio anakaa kifuruta hivi. Yaani t-shirt imemfinya, inateremka hivi, inaingia hapa, inateremka inaingia hapa kidogo. Alafu akitembea tembea ta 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 inapanda. Maana inaenda na mwili, inapanda na mwili, unaona hivi. T-shirt inatembea nayo kwa barabara. Mwingine anaenda kwa barabara na nguo ya kulala. Huyo mtu amelala. Ni kuota anaota akiwa anatembea. Hujaona watu wanaota wakiwa wanatembea? Jona mtu anaota anatoka kwa usingizi anatembea akiwa anaota. Bado anaota amelala. Na maandiko yanasema tusilale kama wengine vile wanalala katika usingizi. Bali tuamke Bwana.
Usingizi.
Huwezi kutembea kwa barabara tukiwa tumelala. Eti unaota unatembea ukiota. Umevaa kamisi skirt, umevaa koti ya mhubiri ndio unatembea nayo kwa barabara. Imekufika hapa. Alafu ukienda kanisani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nimeokoka. Sasa hiyo yani kama kuna watu wamemkosea Mungu ni watu wa dini. Mimi nakwambia kama kuna hebu mtumishi kidogo tu nionyeshe watu wa madhehebu kama kuna watu ambao watapotea rahisi ni watu wa madhehebu.
Naam.
Maana udhehebu, watu wa madhehebu hawapendi dhambi zao zitajwe. Mimi nakwambia ukweli. Lakini watu ambao hata si wa dhehebu, si watu wa kanisa, hata si watu wa dhehebu, ukiwaambia kwanza mahali wamepotea wako tayari kutubu. Nikuonyeshe mfano. 21:31 Mathayo. 21:31 Mathayo. Kama kuna watu ambao watapotea ni watu wa madhehebu, maana wako tayari kuambia dhambi zao. Wako tayari kabisa. Soma hiyo.
Inasema, je, kati ya hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Safi. Swali la Yesu. Tuende tusikie.
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Nini? Twende.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia,
Akawaambia nini? Anaongea na watu, anaongea na viongozi wa dini, Anaongea na Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa makuhani.
naam,
Akawaambia nini?
watoza ushuru na makahaba
Watoza ushuru na makahaba
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Unafikiria tukiambia kahaba ni vibaya kufanya ukahaba? Unafikiria atakasirika na wewe? Hapana, anaenda hata nikifikiria. Na ni kweli hii ukahaba imenilemea, ninaomba vile Mungu atanisaidia niachane naye.
Ndio anaenda akijifikiria, na hata kuja hapa bishane aseme wache kuingilia makahaba. Ataenda akitafakari, na kwa kweli ukahaba ni mbaya, lakini kunelemewa, ninatafuta pesa, ni kulemewa, nimelemewa na mwili. Anaomba Mungu anamsaidia, amsaidie. Huyo mtu ako tayari kuachana na ukahaba, na kuachana si rahisi, lazima Mungu amsaidie, amsaidie na ingilia maisha yake ili amsaidie achana na ukahaba.
Amsaidie.
Unafikiria ni rahisi mtu kuachana sigara? Wewe unafikiria ni rahisi sigara hivi? We, mimi nimevuta sigara miaka 12. Ninajua si kitu rahisi kuachana nayo. Bangi nimevuta miaka 12, kuachana nayo si rahisi. Miraa nimechana miaka 12, ninajua si rahisi kuachana nayo. Unaona? Pombe nimekunywa miaka 12. Unafikiria mtu anaingia kwa klabu anakunywa pombe ni kupenda kwake? Alianza pole pole akawa amefika mahali sasa akawa addicted. Kuachana nayo inakuwa ngumu. Kuachana nayo inakuwa ngumu. Lakini ili atoke hapo lazima Mungu aingilie kati. Hata mimi niliomba Mungu akaingilia kati kanisaidia, nikaacha. Haikuwa rahisi. Soma. Watoza ushuru na makahaba watafanyaje?
Wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Twende.
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Yohana alikuja kwa watu wa madhehebu kwa njia ya haki.
ninyi msimwamini.
Watu wa madhehebu hawakumwamini Yohana,
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
lakini watoza ushuru na makahaba walifanya nini?
Walimwamini.
Walimwamini. Mimi nakwambia hapa kuna watu hataendi kanisa, hata wengine wanavuta gamu, wengine wanavuta sigara, wengine wanakunywa pombe, wengine wamelemewa na miraa, minguka. Maana si kwamba ati Mungu amekubali tukule minguka, hapana. Hata ukisoma Zaburi itakataa. Sasa angalia, unashangaa hata Biblia inakataa. Utafuna majani kama ng'ombe. Imekataa. Imekataa. Lakini kwa maana tuko hapo, acha tupige hatua. Angalia. Sasa watu wa madhehebu hawapendi dhambi zao zikemewe, na kama kuna watu ambao wanafaa kukemewa kwanza ni watu wa madhehebu, ndio wakirekebisha hao watu wengine wa dunia watakuwa rahisi kuamini ukweli. Lakini leo kuna mtu ambaye amekwama kwa kilabu, amekwama kwa ukahaba, anasema mimi hata sioni tofauti yangu na wale wanaenda kanisa. Haoni tofauti. Kwa nini? Watu wa kanisa wameharibu mambo ya kanisa. Wewe unaona mama mkubwa tu na amekula vizuri, mwili ni mnono, anavaa kanguo kamempiga, anaenda akifanya hivi na kamefika hapa na amekatwa. Alafu msichana wake pia amevaa hivyo. Wakienda kanisani, hawa wasichana ndio wanaenda kuimba pale mbele, praise and worship team, amevaa kama kahaba. Alafu anaenda hapo hapo mbele kwa madhabahu, hapo kwa madhabahu ndio anaenda kusimama kuimba wimbo. Alafu wanawekewa kinanda, wanasema praise and worship team, wanawekewa kinanda kukatika. Unasikia? Shangwe haleluya, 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 shangwe haleluya. Wanaanza kutikisa kiuno. Haleluya. Wakimaliza kuimba anaenda kuketi hapa mbele pale mahali pasta anamuona vizuri hapo. Na ikiwa amevaa kanguo kamefika wapi? Hapa. Akiketi kanapanda panda kanafika hapa. Sasa pasta akihubiri, maana pia kuna wimbo wengine waliimba ya kwamba kuna kitu nyumbani kwa
Kwa Baba.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Kuna kitu leo nyumbani kwa Baba. Unaona? Sasa pasta akiingia kuhubiri unasikia there is something today. Dunia.
1 2
There is something today. Shetani amejua ni wapi tunaelekea.
1 2.
Angalia, anasema there is something today. There is something today in the house of the Lord. I can see something today in the house of the Lord. Ninaona kitu nyumbani mwa Baba. Roho wa Bwana ananionyesha kitu nyumbani mwa Baba. Roho wa Bwana ananionyesha there is something today. Kuna kitu anaona. Anasema there is something today in the house of the Lord. I can see something. Kanisani.
Wasichana wazuri wazuri wameketi pale mbele, wametoka kuimba praise and worship team kwa pulpit, wamevaa tu skirt tumefika huku. Sasa nao wanagundua ya kwamba pastor ameanza kusweat, maana kuna yaani pressure imeanza kupanda, anafanya hivi, kitambaa yako nayo. Hallelujah, I can see.
One, two.
Wale wanaanza kumpiga picha, anafanya hivi ta, anafanya mguu aje ta, anarudisha tena ta, anafanya hivi ta ta, wanampiga picha, akifanya hivi arudishe mguu pande hii, anafanya hivi. Sasa pasta anaona something. Wapendwa, angalia, angalia wapendwa, tunaishi kipindi ambacho shetani ameteka ulimwengu, na hivyo hii mambo ya ushoga inatoka wapi?
We're also following the major news from the Vatican tonight, Pope Francis voicing support for same-sex civil unions, the first pope in history to do so.
Inatoka wapi?
The Pope saying homosexual people have the right to be in a family, that they are children of God. Here's our foreign correspondent, James Longman, tonight.
Tonight, an historic shift from a leader of an ancient institution. Pope Francis becoming the first pope in the Catholic Church's 2,000-year history to endorse civil unions for gay couples.
This is a man who cries with humanity.
In the new documentary, Francesco, the Pope says homosexual people have a right to be in a family. They are children of God and have a
Unasikia vile anasema? Anasema homosexual people have a right in a family.
Na family.
They are children of God.
Go.
Huyu anasema mashoga, wasiagaji, unaona, transgender, bisexual, wote hao ni watoto wa Mungu. Uongo. Watoto wa Mungu hawafanyi ushoga na wafanyi usiagaji. Kwa nini? Kama ingekuwa watoto ndogo, yaani watoto wa Mungu wanafanya ushoga na usiagaji na wanakubalika na Mungu, mimi nakwambia leo Sodoma ingekuwa inaishi, haingeangamizwa, haingeangamizwa. Lakini ilifanya nini? Iliangamizwa kwa sababu ya mambo kama hayo, ilifanya iangamizwe Sodoma. Lakini leo watu wa kanisa na kiongozi wa kanisa anayeenziwa kama huyu anaheshimika duniani, anasema mashoga ni watoto wa Mungu. Hiyo ni Biblia gani? Hiyo ni uongo. Sasa angalia, sasa haya wakasema walete elimu ya kufundisha mambo ya ngono shuleni, si ndio hii? Pope Francis News wanasema we must provide sex education where?
Naam. In schools.
In schools. Utashangaa mtoto wako wa class 4 anajua ni nini unafanyanga hapo kwa kitanda mkienda usiku. Utashangaa. Kwa nini? Ndio hawa. What is a family? Wanaambia familia inafaa kuwa na hizi. Kwa hizi ndio aina za familia, aina sita za familia. Aina sita za familia. Wewe niambie familia gani ya baba wawili na watoto? Baba wawili na watoto inatoka wapi hii? Baba wawili na mtoto wanatoa wapi? Ati hiyo ni familia.
Ushoga.
Dume wawili wameoana na wako na mtoto, wametoa wapi? Alafu mama wawili, mama wawili wameoana na wako na mtoto, wametoa wapi? Hiyo si mpango wa Mungu. Ni wamebadilisha kweli ya Mungu wakaifanya ni uongo.
Uongo.
9:4, soma kitabu cha Mathayo 19:4 Mathayo. Alafu tuingie hapa manabii wa uongo ni kuonyesha vile wanafanya nao. Sasa baada ya hawa kuleta mambo ya ushoga na kuruhusu serikali ya Marekani washawishi kwa serikali zingine wakubaliane na Papa bila amesema, mimi nakwambia nao watu wa kanisa nao wamepewa jukumu yao. Wacha nikwambie, ni vile watu hawajajua. Kuanzia Marekani, serikali imepewa jukumu ya kufanya kutoka Vatican. Maana Vatican ndio wameleta mafundisho ya uongo ya mambo na ushoga na usiagaji, wameleta. Na hata juzi sijui ni vile sina muda, ningekuonyesha juzi tu Papa tena amesema mashoga, wasiagaji, LGBTQ hao wakubalike kubatizwa ndani ya kanisa, wakiwa na ushoga wao na usiagaji wao wakubalike kubatizwa, wamesema. Sasa lakini tayari tumetoa thibitisho. Sasa angalia, na ndio maana unaona Marekani Walipopitisha, maana mara ya kwanza Marekani kupitisha ilikuwa ni mwaka wa 2014. 2014 ndio Papa alienda Marekani. Alipoenda Marekani, alipotoka hivi walibaki wakaketi kikao kwa mbunge, wakapitisha sheria ya kwamba tumekubali ndoa ya jinsia moja. Walipotoka hapo walikuja wapi?
Kenya.
Kenya. Obama akakuja Kenya 2015, si ndio? Alipokuja Kenya, nini kilikuwa kutaka kupitishwa kama mlikuwa makini? Walikuwa wanataka kupitisha ndoa ya jinsia moja ikubalike Kenya. Na walipotoka hivi wasiagaji, mashoga, bisexual, transgender waliandamana. Wakasema tunataka haki yetu, maana waliweka hiyo katika mawazo yao ya kwamba wanataka haki yao. Lakini rais aliyekuwa anatawala Uhuru akasema hapana, hao watu bado hawajakubaliana hiyo kitu sana, ikatulizwa. Pope akakuja Kenya, si alikuja? Baada ya Pope kuja Kenya, si alienda? Juzi Biden alipoingia, si mke wake alikuja? Kwani koti ilisemaje? Koti ilipitisha ikasemaje? Si ilisema imekubaliana hiyo kitu?
Naam.
Wewe mke wa Biden alikuwa juzi hapa Kenya. Na hujajua ni kwa nini wanakuja Kenya, na wakikuja lazima peane pesa ili mkubaliane na kile wanataka. Na msipokubaliana nayo ujue mmedaiwa pesa mingi sana. Mnajua mnadaiwa Kenya hii, mnajua tunadaiwa. Wewe hoja. Sasa Uganda ndio wamejifanya wataki. Umesikia Uganda wamekataa? Museveni si amekataa? Amesema hiyo kitu haitaki kwake. Hiyo. Ngoja. Aidha atolewe mamlakani. Ngoja utasikia tu, utasikia. Hivi karibuni utasikia imekubalika Uganda. Kwa maana yule ambaye anakatana na wao aidha wamuondoe mamlakani ama malize, watafute vile watamaliza yeye. Kwani Magufuli alipoanza kukataa mambo ya hii, mambo ya corona na vaksini ya corona kuliendaje? Unamsikia? Yuko wapi? Awacha tuendelee. Sasa nao watu wa kanisa, serikali kuanzia Marekani wanashawishi mataifa mengine yote wakubaliane na ushoga ambao unatoka wapi? Vatican. Sasa na watu wa kanisa wanafanya nini ili waelekeze watu kwenye ibada ya mnyama? Wanafanya nini watu wa makanisa? Sasa msomaji, Ufunuo 13 anza 13, twende.
Inasema 13:13 Ufunuo wa Yohana.
Inasema, twende.
Inasema, naye afanye ishara kubwa.
Marekani upande wa kanisa na kwenda dunia nzima wanafanya miujiza mikubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Wataitisha mpaka moto ushuke kutoka mbinguni
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Na huo moto utakuja juu ya nchi mbele ya wanadamu wakiona.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kumbe miujiza itafanyika ili kudanganya wale ambao wanakaa juu ya hii Na wakati wataitisha moto shuka kutoka mbinguni, watu si watasema hiyo moto ni ya Mungu?
juu ya nchi. Naam.
Kwani nikuulize hivi, na ili usikuje kudanganyika ufikirie ati hiyo moto ameitisha imeshuka kutoka mbinguni ni ya Mungu. Nikuulize hivi, mnakumbuka Ayubu? Ayubu alijaribiwa?
Naam.
Shetani aliitisha moto kushuka kutoka mbinguni ikashuka ikaangamiza vitu za Ayubu.
Ndio.
Ayubu alijaribiwa?
Kabisa.
Basi. Hiyo moto ilikuwa ni ya Mungu ama ilikuwa ni ya shetani?
Moto ya shetani.
Ulitoka mbinguni ama ulitoka wapi?
Ilitoka mbinguni.
Basi. Shetani ako na uwezo wa kufanya miujiza hata kuitisha moto ushuka kutoka mbinguni. Ako na uwezo huo. Maana mamlaka ya mbinguni alinyang'anywa akatupa duniani, lakini uwezo wa kufanya miujiza hakunyang'anywa. Ukitaka kujua ni ukweli, ukienda kwenye kitabu cha Kutoka utagundua kwamba wakati Musa aliambiwa ukatoa watu wangu Israeli kule Misri, alipoenda huko si alifanya miujiza?
Ndio.
Je, Farao aleta waganga wake wakiongozwa na shetani wakafanya miujiza?
Ndio walifanya.
Basi shetani ako na uwezo wa kufanya miujiza. Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Na miujiza ambayo watafanya wataitisha mpaka moto. Swali, leo umesikia wahubiri wanaofanya miujiza wakitaja moto? Umesikia akisema chomeka moto, chomeka fire, chomeka moto, sema fire, sema moto, sema fire.
Ndio.
Fire of the Holy Ghost. Moto wa Bwana umeshuka. Moto wa Bwana unashuka jioni ya leo. Moto wa Bwana unashuka The fire of God, the fire of the Holy Ghost, the fire from heaven. Umesikia mambo kama hayo?
Naam.
Watu wanaandalika mawazo, inaitwa psychology. Shetani anacheza na psychology. Psychologically, mwanadamu anaandaliwa mawazo yake ili wakati moto itishe kutoka mbinguni ishuke, watu wakasema hey, hawa wahubiri ni wa ukweli, kumbe ni wa uongo. They are there to deceive men and women to accept the mark of the beast, ili watu wakubaliana na alama ya mnyama. Na humu nataka kuonyesha kwamba shetani mjanja, deception of highest order inaenda kufanyika dunia hii na watu wengi watajua. Mimi nakufunulia mapema ili ugundue wale wahubiri ambao wanataja moto akifanya miujiza. Nikuulize, Yesu akiponya mtu alitaja moto?
Hapana.
Mitume akiponya mtu alitaja moto?
La.
Basi anza kujiandaa sasa. Angalia, soma hiyo kwanza.
Mathayo 24:24.
Inasema,
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu anasema watatokea makristo uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watafanya miujiza mikubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hata walio Kumbe hata wateule ikiwezekana watadanganyika.
wateule. Ndio.
Unacheza. Watu watadanganyika, watu wa kanisa watadanganyika. Mimi nakwambia. Kwa nini? Kwa sababu ya miujiza, na ndio maana wanataja moto kama hii. Angalia.
Fire. Whoa. Ah, fuck, fire. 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 Whoa. That's glorious. Fire on ya! Fire on ya, kid.
Akisema fire, watu wanaanguka chini, si ndio? Nini kinawaangusha?
Naam.
Mnajua ni nini? Basi nitaonyesha sasa hivi kabla sijamaliza. Angalia, si Marekani peke yake, hata Kenya. Angalia, hata Kenya.
Kila madhabahu ya utasa nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa.
Huyu ni Mkenya.
Uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa. Fire, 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 fire. Ita moto, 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 moto. Sema fire, sema fire, sema fire. Fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Bwana. Tulia bwana.
Roho ya utasa, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo, vunja ndio hiyo. Fungua, toa utasa, toa hiyo umeweka kwa tumbo, toa haraka, toa. Unaona huyo amekamata tumbo, ndio unaona akienda kwa daktari unasema ako sawa, lakini akikuja hapati. Toa utasa, roho ya utasa, I command you now, na uchawi ambao mliweka kwa anga yake, fungua fungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya utasa, I command in the name of Jesus, get out. Baba, navunja kila roho yote ya utasa, maana maandiko sema wanaokutumikia hakuna hata mmoja wao ambaye atakuwa tasa. Roho yote ya utasa ndani yake naivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naachilia kuanzia leo kila mapepo, nguvu za uchawi ambazo zilikuwa zimekamata tumbo yake asizae, ambazo zilikuwa zimekamata womb yake, na ziamrisha sasa kwa jina la Yesu. Achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake kwa jina la Yesu. Kila mapepo na maroho, go to the pit of darkness and never come back again. Napanda watoto kwa tumbo yako sasa, na achilie upate watoto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilie upate watoto in the name of Jesus. Na kupandia watoto kwa spirit yako, na achilie upate mapacha, na achilie upate watoto wazuri, na achilie upate watoto wa kiume, na achilie upate watoto wa kike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh, ninapanda watoto, napanda watoto kwa anga yako, napanda watoto kwa
Mateso.
Ngoja, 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 ngoja. Unapanda watoto kwa anda ya huyu mwanamke. Anda ni nini hiyo?
Mateso.
Yeah. Sasa la ajabu, kwanza natumia uongo. Na hivyo ndio watu wanakuwa brainwashed. Unaona zile nyimbo za kurukaruka hizo zina brainwash akili yako, wewe unabaki bure. Sasa unakuwa akili yako inakuwa mteja. Sasa pata akisema chochote hata kama ni cha uongo, unasema amen, amen, amen.
Amen. Hivyo ndio watu wanafanya. Kwa sababu gani? Watu walirukaruka wakachoka, akili ikawa mteja. Sasa pasta akisimama anasoma andiko moja, hizo zingine ni vituko. Na ukitaka kujua ni vituko, na ujue hii si roho wa Mungu by the way. Rafiki, hata si unaona tu. Angalia, hata wewe ni shahidi ya kwamba yeye kwanza amesema ati maandiko nasema hakuna mmoja anayekutumikia atakukataza. Andiko gani hiyo? Si amesema maandiko anasema. Ni andiko gani amesoma? Kuna haya amesoma? Hapana. Sisi tukisema tunasoma. Hatusemi maneno yetu, tunasema na tunasoma.
Tunasoma.
Sasa ukitaka kuelewa huyu si roho wa Mungu anafanya hii kazi, ni mapepo. Si umesikia huyo wa kwanza kwanza akiambia watu receive. Anawaambia receive fire from heaven, si ndio?
Naam.
Pokeeni moto.
Moto.
Nini anawapokeza wanaanguka? Umejiuliza nini kinaangusha watu? Enda Marko 9 nikuonyeshe. Na ukitaka kuelewa ni ukweli, andiko inatumia kwao kwamba si roho wa Mungu wanaangusha watu makanisani leo. Ukitaka kujua ni ukweli, wanaitisha na wimbo. Nikuulize, mitume ili roho akuje siku ya Pentecost waliitisha roho na wimbo? Waliimba nyimbo ndio roho akuje? Hapana. Mitume hawakufanya hivyo. Sasa sikia, ukitaka kuelewa huyu roho si roho wa Mungu, anaitishwa na wimbo. Wanasema ni roho wa Mungu anaiti?
Anaitishwa.
Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Wanaitisha roho na wimbo. Wakiona hiyo ngia iko juu, wanarusha chini. Wanaanza kumbembeleza roho. Wanasema may the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. Anza kuongea na Mungu wako, ongelesha Mungu wako. Anza kualika roho, ongelesha Mungu wako. Ongelesha Mungu wako ili roho akuje. Ongea na Mungu wako, kila mtu analipuka kama soda ya Coca-Cola. Kama chupa ile ya Coca-Cola ile analipuka. Pwa! Unasikia kila mtu oh, rika baba baba. Oh, makata na mayanto. Oh, zi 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 chi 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 chi. Hiyo ni freno. Chi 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 chi. Oh, kata kidiberi anawacha mtu avocado.
Lintanana, lintanana, lintanana,
Maana uko na matunda mengi. Oh,
lintanana.
soda Coca-Cola, mandazi, kideri kideri na hizo zingine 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 zingine. Oh, nintanana nintanana nintanana. Oh, makatana mayantu. Oh,
Naye pastor anaanza.
Pastor sasa anaanza kuwapokeza, anawaambia receive, receive. Ati anawaambiaje? Receive. Anaanza kuwapokeza roho, anawaambia receive. Sasa wakipokea, ona vile anafanya. Baada ya watu kupokea, wanafanya nini? Si wanaanguka?
Naam.
Anawaambia receive. Na usipoanguka atasema wewe uko na mapepo. Ukweli ama uongo? Si ndivyo anasema?
Wanasema hivyo, wanasema hivyo.
Sasa wacha nikuonyeshe nani wako na mapepo. Na hiyo kanisa watu watatu hawezi anguka. Unajua nani na nani na nani? Pastor mwenyewe aanguki.
Cameraman
Cameraman hawezi anguka, maana ataanguka na kamera na ndiyo inachukua.
na mtu wa sadaka
Lakini mtu wa sadaka pia anguki, maana akianguka sadaka itapotea. Wewe ikiwa wewe si pastor, wewe si cameraman, na wewe si hasha, hauchukui sadaka, usipoanguka utasema kwa nini hujaanguka? Afadhali atie bidii, hakikisha unaanguka, anafinya anafinya mpaka kichwa. Receive, pokea, pokea,
apige swipa.
Mpaka wengine anafanya hivi kuanguke. Nini kinaangusha watu mtumishi? 9:17 Marko soma.
Inasema
Angalia, ili ujue ilikuwa ni roho wa Mungu, hata pastor anajuanga si roho wa Mungu. Ukiisha anguka unajua anafanya nini? Anakuja anakamata, anafinya kwa tumbo, anafinya kwa koo, anafinya kwa mdomo, anasema toka pepo. Walikuwa wanaitisha nini?
roho
Na huyo roho walipoitisha akakosa kuja, nani aliwapokeza?
mapepo.
Nani aliwapokeza huyo roho?
Pasta
Pastor ndiye aliwaambia pokea.
pokea
Kwa hiyo huyo roho alitoka kwa nani?
kwa pasta,
Sasa alipoingia watu wakafanya nini? Walipoanguka pastor akaanza kusemaje?
toka pepo
Kwa hiyo pastor alikuwa anajua si roho wa Mungu, alikuwa anaitisha ni nini?
ni pepo
Na huyo pepo hakutoka mbinguni, alitoka wapi?
kwa pasta.
Basi hamkujua. Sasa anaanza kusema toka pepo, toka pepo, na kuamrisha sasa kwa jina la Yesu.
Go into the pit of darkness and never come back again. Si mumesikia? Ni mimi maneno yangu ama mumesikia?
Umenukuu.
Asoma.
Inasema Marko 9:17.
Safi.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, ana pepo bubu, na kila mpagawapo
Mwalimu, ati twende, anapopagawa na pepo ati
humbwaga chini, kila mpagawapo humbwaga chini,
kumbe pepo ikiingia mtu anafanya nini?
anaanguka chini.
Soma 20.
Inasema
Marko 9:20, soma.
wakamleta kwake, hata alipomwona,
Wakamleta kwake, hata alipokwisha kumwona
mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu.
naye alafu Hamuoni hiyo tabia ikifanyika makanisani?
Inafanyika mwalimu,
Ikiwa kanisa unaenda unafanya hivyo, toroka hiyo kanisa kama gari mpya.
kanisa la mapepo.
Hata gari mpya toroka kama ndege mpya, inatoroka mbio. Toroka huko. Kwa nini? Soma Ezekieli 2, soma 2. Roho wa Mungu akiingia mtu anaanguka? Hapana. Ushahidi mara tatu. Ushahidi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nimalize. Soma hiyo. Alafu
Naye aliposema nami,
sasa nitakuonyesha ni miujiza gani wanafanya na hizi roho ambazo wanatumia zinatoka wapi. Kesho usikose. Kesho nitakuonyesha hizi roho zinatoka wapi. Zitoki kwa Mungu. Soma usikie.
Ezekieli 2:2.
Twende.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha.
Ndio. Ati roho wa Mungu akiingia mtu anafanya nini?
Anasimama, haanguki.
Kumbe anguki. Ushahidi wa pili, 3:24.
Inasema Ezekieli, ndipo roho ile ikaniingia,
Twende. Roho ya Mungu iliponiingia
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
kumbe hakuanguka.
La.
Nipe Matendo ya Mitume 2, soma ile. Matendo ya Mitume ni Agano Jipya. Sikia mitume walipoingiwa na roho kama walianguka. Soma sikie.
Matendo ya Mitume 2:4.
Twende. Ukienda kanisa lolote uone watu wanaanguka, hiyo kanisa iko na mapepo. Roho wa Mungu angushi watu. Kile kinaangusha watu ni mapepo. Na ukisikia pastor anasema receive, pokea, unaanguka, huyo pastor ako na mapepo ndiye anawarushia. Ingine iko kwa kitambaa, ingine iko kwa kitambaa makamasi kabisa, ingine iko kwa pete, ingine iko kwa fimbo kama pastor nani Jeremiah Kioko yake iko kwa fimbo, anafanya hivi watu wanaanguka. Fimbo anasema ni fimbo ya Musa. We soma hiyo sikie.
2:4 Matendo ya Mitume.
Safi.
Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Soma 14.
Inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Safi. Walipojazwa Roho Mtakatifu, Petro na wale 11 wote wanakuwa 10 na ngapi?
12.
Wakafanya nini?
Wakasimama.
Kumbe hakuanguka, Basi Roho wa Mungu akiingia mtu anguke.
Walisimama.
Kanisa lolote, basi anasema receive, unaanguka, hiyo ni mapepo anakuweka. Si mimi nakwambia ukweli. Na ndio maana hiyo mapepo kwanza anakushirikisha wakati anakuuzia mafuta kwa chupa, maji kwa chupa, anakuuzia mpaka chupi ya upako, chupi za wamama wanauziwa za upako, wanauziwa mpaka mafuta ya upako, wanauziwa mpaka maji ya baraka, wanauziwa mpaka mchanga, kitambaa mpaka ya makamasi wanauziwa. Niwaulize watu wa Mungu, Paulo aliuza mafuta, aliuza maji, aliuza vitambaa. Unaona? Na watu
Wananunua.
wananunua. Yaani pasta anaenda kwake kwake kabisa, anaingia kwa tapu ya maji, anaweka maji kwa chupa. Akimaliza kuweka, anakuja na kuuzia, anakuambia hii mafuta ni ya baraka. Yaani vipawa vya Mungu vinauzwa, kama ni kipawa cha Mungu hicho inauzwa. Alafu anakuuzia maji, mafuta, anaenda pale ananunua Eliando hapa hapa kwa supermarket, anaangoa kwa vichupa tundogo tundogo, ananunua mafuta shilingi 400. Akakuja akapaki tuchupa tundogo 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 tundogo, kila kachupa kandogo anakuuzia shilingi 500. Akiuza chupa kama 20, hiyo ni pesa ngapi? Vitambaa makamasi, anaenda ananunua ndasani shilingi 10 10, ananunua ndasani Vitambaa za makamasi ananunua mingi, anakuja nazo, anadai na ameombea, alafu ameombea na anakuuzia. Vipawa vya Mungu vinauzwa. We, watu wa Mungu tujihadhari. Hata tukiwa na akili ndogo ya kula ugali na miwa, tafadhali tufunguke akili. Tusikubali kudanganyika na kubebewa akili na wahubiri. Ni kwa sababu watu wengi wamekataa kusoma Biblia, ndio maana wamebebewa akili na wahubiri, wakakosa kujua ukweli uko wapi na wakakosa kufuata ukweli. Lakini maandiko yanasema hivi, ninapomaliza 6:14 kitabu cha Korintho wa kwanza. Mungu anataka tusome Biblia, tuelewe maandiko yanasema nini, ili tujihadhari na uongo. Tusikubali uongo, tukubali ukweli wa Biblia utuongoze. Na Mungu ameonya watu wake ili wajihadhari na uongo. Sasa kesho nitakuonyesha miujiza ya uongo ambayo inafanywa leo leo, na watu wamependa uongo, hawapendi ukweli. Mimi nakwambia kama ingekuwa ni Ezekiel yako hapa amekuja kufanya miujiza, watu wangejaa mpaka huko, wangekuwa wamesimama mpaka kwa ghorofa huko. Mimi nakwambia ukweli, kama ingekuwa ni Owuor, na Owuor analindwa mpaka na askari, uniambie Yesu alindwa na askari mgani? Yesu alikuwa na presidential escort. Yaani mpaka wahubiri wanachokesha askari, badala askari waachiliwe wakafanye kazi yao kushika wezi na wakora na vitu kama hizo, wanapewa kazi ya kulinda mhubiri. Ati presidential ile ile inalinda rais ndio mtu anaitwa Owuor anapewa imlinde, anaenda presidential yani mafuta inatumika apelekwe presidential escort, apelekwe akafanya miujiza uongo. Unafikiria mhubiri wa kweli anaweza pewa ulinzi na nini wa askari waende wakimlinda mabodyguard?
Hapana.
Elijah niambie alilindwa na nani Elijah? Yohana Mbatizaji alilindwa na nani? Malaika ndio wanalinda watu wa Mungu. Hata hapa wamejaa wanatulinda hapa. Soma hiyo alafu tumalize.
Wakorintho wa pili 6:14.
Kwanza soma Ezekieli, nakumbuka andiko, weka kamba hapo tunarudi. Alafu karibieni tuombe. Simameni na mkaribie tuombe. Nipe Ezekieli. Hapa kuna mtu sahihi. Karibieni, karibieni tuombe. Alafu niwaambie kitu nimalize. Mafungu mawili. Njooni naposoma hiyo mafungu mawili. Na hapa tunapeana mpaka uhuru wa kuuliza maswali. Usiende ukiwa unaumia na ukiwa unasikia kana kwamba umeingiliwa. Hapana, tuingilii mtu, tunataka watu wajue ukweli. Lakini ikiwa hutaki kuachilia uongo wako, utatoka hapa kama umekasirika. Mimi nakwambia ukweli. Lakini kama uko tayari kuachilia uongo na kubaliana na ukweli wa Biblia, hautakasirika, maana unajua ni ukweli wa Biblia tunasoma. Biblia mzima, Roho wa Mungu hajaiangusha mtu, ni mapepo inaangusha watu. Karibieni tuombe watu wa Mungu, usiogope na usiende kama hatujaomba. Hii si mkutano ya siasa, hii ni mkutano ya watu wa Mungu na ni mkutano ya Biblia. Hii ni mkutano wa kujifunza neno la Mungu na hakuna mtu tunamkandamiza. Ukiwa na swali unauliza mzee, ukisikia uko na swali unaketi hapo unauliza. Tumesema ibada ya Jumapili si ya Biblia, hiyo imekuja na mpinga Kristo ndiye alikuja nayo. Mpinga Kristo mwenye tumeonyesha huko nyuma. Ibada ya Jumapili ililetwa na mpinga Kristo, si Mungu alileta. Ukiwa na swali unauliza, ukiwa na hoja unasema, tunakuuliza maswali hata sisi unatufundisha na Biblia. Unajua kuna mtu anaweza sema mimi niko na mafungu ya kuonyesha kwamba ibada ya Jumapili imekubalika katika Biblia. Ukiwa na hayo mafungu tunakupea ruhusa, tunakupea kipaza sauti, tunafundisha, alafu tunakuuliza maswali. Sisi tuko tayari kuuliza maswali, lakini ikiwa hakuna, ukiwa na swali uliza, tutajibu. Tumesema kubatiza watoto wadogo haiko kwa Biblia, hiyo ni ya uongo. Watoto wadogo hawafai
kubatizwa,
hawafai kubatizwa. Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi. Wanaobatiza maji kidogo ya bakuli kupita chini ya bendera Salvation Army, hiyo ni ya uongo. Baada kukwambia njoo hapa, piga magoti mbele yangu nikuombee uokoke, hiyo ni ya uongo. Kuna Biblia inasema hivyo? Atupige magoti mbele ya pasta, hiyo ni kuabudu pasta. Hata ukija kwangu tuombe na wewe, mimi siwezi kukwambia upige magoti mbele yangu. Kama ni kupiga magoti tupige wote, tunyenyekee mbele za Mungu, maana tunatoshana mbele za Mungu. Hii mambo ya pasta kukwambia piga magoti mbele yangu nikuombee uokoke, uongo hiyo. Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo mzee. Rafiki, hiyo ni uongo. Usikubali uongo wa shetani. Kuna mtu ambaye anasema, na mimi nakwambia, ukitoka kanisa lolote la Jumapili uende kanisa lingine la Jumapili, hautasikia watu wakiongea. Lakini ukitoka kanisa la Jumapili uende kanisa ambayo inatunza Sabato ya siku ya saba ambayo Mungu aliamuru ya Jumamosi, utasikia huu umekuwa kahaba wa makanisa, umeanza kuhamahama na makanisa, utasikia. Ni kwa nini? Shetani ndiye ameweka hiyo dhana kwa mawazo ya watu, maana watu, shetani hataki ukweli na anataka watu wawe na dhana mbaya ili wapotee, wapotee na kuangamia. Utasikia mwingine akisema ati kanisa ni kanisa, imani ni imani, bora wote tuende mbinguni, hatuwezi toshea kwa kanisa moja. Hiyo ni slogan ya shetani, haiko kwa Biblia, haiko. Mimi nakwambia ukweli, hakuna. Hiyo ni shetani anakuambia hivyo, na anakuambia hivyo ili usiamini ukweli na usikubali na ukweli ili uokolewe. Soma Ezekieli 12. Kuna mtu anasema hii mambo ya kuhamahama na makanisa si vibaya. Kasikia unafaa kuhama ama usihame. 12 Ezekieli, anza 2, twende.
Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
Sikiza mwanadamu, wewe Mungu anasema nyumba ambayo naenda ibada imeasi,
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni,
wako na macho ya kuona lakini hawataki kuona ukweli.
Wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
Hii Injili wako na masikio ya kusikia lakini hawasikii. Twende.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Hiyo nyumba imeasi. Soma tusikie.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, Ukahame.
Anza kuhama rafiki. Ngoja, kama ni secretary ama karani wa kanisa, enda rudisha vyombo vya wenyewe, rudisha kalamu na vitabu kama ni wao walikununulia. Ama soma usikie.
Ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
Tena usihame usiku ama mchana wakiona.
Nawe utahama.
Ngoja, usiogope ita ama mchana wakiona. Watu wa giza ni wa shetani, sisi ni wa nuru, na tunafaa kuhama mchana watu
wakiona.
Kesho unafaa uchukue Biblia ukuje kwenye ibada mahali tunaabudia, watu wakuone kabisa unatembea umeenda kanisani, waone kabisa umeamua kukataa uongo, unaamua kwenda kanisani, wakikuona kabisa kabisa kabisa, wakiona. Soma usikie.
Ai, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Hama kutoka mahali unashiriki, enda mahali panastahili, maana umesikia kuna ukweli. Kesho Kuanzia asubuhi kesho tutakuwa kwenye ibada ya Sabato, na ilianza jioni juu wakati jua lilitua.
Labda watafahamu.
Tutakuwa kwenye ibada ya Sabato. Hii mitambo pale mahali kunaitwa 3D. 3D. Wangapi wanajua hiyo ghorofa inaitwa 3D? Unaona pale kwa flyover? Hiyo flyover ya nini?
Ya
yellow. Ya yellow, mnaiona? Nani unajua hiyo flyover? Inua mkono kama unajua. Inua mkono kama unajua mahali iko hiyo flyover. Asante, barikiwa. Ukifika hapo kwa hiyo flyover, panda juu, shuka pande ile ingine. Alafu ukiwa hapo kuna hiyo 3D. Unaona hiyo ghorofa inaitwa 3D? Hiyo iko hapo karibu na barabara. Sasa ingia na hiyo barabara, hii inaingia na ndani. Nyuma hiyo ghorofa kuna ghorofa ya pili inaitwa Arizona. Hiyo ghorofa panda juu, floor ya ngapi? Floor ya pili. Ukipanda floor ya pili, hizi mitambo utapata hapo zimewekwa kuanzia saa 3. Watumishi mweke mitambo mapema. Alafu mweke nyimbo zaanze kuimba. By saa 2 zio zimewekwa. Hapo ndio tunakutana kwenye ibada. Ukija saa 2, ukija saa 3, ukija saa 4 bado hujachelewa. Hapo ndio itakuwa ibada. Na hapo ndio tutaendelea kujifunza zaidi. Wale ambao wanataka kujifunza Biblia kwa undani, ikiwa unapenda ukweli wa Biblia na ungependa kujifunza kwa undani, inua mkono, ndio kwa ishara mkono. Unasema mimi ningependa, napenda ukweli, ningependa kujifunza zaidi. Kama hupendi usiinue. Wale kama unapenda ukweli, inua mkono. Kuja hapa tujifunze. Hapo tutakuwa hapo Sabato. Kesho kuanzia asubuhi asubuhi tuko hapo kwenye ibada. Na saa 8, saa ngapi? Saa 9 hapo tutakuja hapa kuendelea mkutano. Tuendelee kuhubiri. Na hivyo wapendwa, ni wangapi wanasema ukweli huu mimi sina nguvu ya kuamini, hata niko na shaka, lakini naomba Mungu anisaidie niamini ukweli. Hiyo ndio ombi lako, inua mkono.
Nataka kuombea mtu kama huyu. Unasema mimi ningependa kuamini na sijui vile nitaamini, lakini Mungu akinisaidia nitaamini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako kwa kila mmoja wetu. Asante kwa watu wako hawa wameinua mikono yao juu, wanasema wangependa kuamini ukweli, maana kusudi lao hawataki wapotee, wangependa kuokolewa. Bwana wasaidie, maana hakuna mmoja anaweza kuamini ujumbe huu Bwana usipomsaidia. Maana unasema kwenye kitabu cha Yohana 6 ya kwamba mstari wa 45 wa 44 ya kwamba hakuna mtu anaweza kuja kwako Yesu asipovutwa na Baba aliyekutuma ulimwenguni. Na ndio tunakuomba ili kwamba wasaidie watu wako Baba, wavute watu wako waje kwa Yesu, Yesu ambaye anaabudiwa katika ukweli na katika roho. Na ukweli wako unasema ya kwamba tukusanyike kwenye ibada siku ya Sabato ya Jumamosi, siku ya saba ya juma. Neema yako itoshe kila moja ambaye anataka kujifunza zaidi, aje tujiunge pamoja ili tuzidi kuelewa ukweli wa maandiko, ili tusidanganyike na tujiepushe na miujiza uongo na uongo ambao shetani amejiandaa kudanganya watu ili wakubaliane na alama mnyama na sanamu mnyama na hesabu ya jina la mnyama 666. Ni wakati ambao tunataka kuachana kwenda manyumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika. Bwana, tujalie nafasi ya ibada kuanzia asubuhi na jioni tuweze kuja mahali hapa ili kuendelea kujifunza zaidi. Unajua udhaifu wa kila mmoja. Bwana anasema wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ili kwamba tuweze kusema kama Paulo, nayaweza yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Yesu, wewe ndio ulikufa kwa ajili ya dhambi za kila moja. Turehemu, tuhurumie, tusaidie katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Bwana wabariki, neema Yesu watoshe. Tuwe na usiku mwema. Salimia hata mwenzako, mtakie usiku mwema. Salimia mwenzako tu, hata mimi ukitaka kunisalimia unaweza nisalimia unapoondoka. Kesho kujeni kwenye ibada pale, kesho tunangojea, kesho tukuje kwenye.